Msanii wa nyimbo za Injili Joel Lwaga bado anazidi kusepa na kijiji kupitia wimbo wake wa Olodumare au vipi bwana. Ni moja kati ya ngoma ambayo imeenda viral sana, imetembea barani Afrika lakini pia hata nje ya bara la Afrika. Ni wimbo ambao umepokelewa kwa kiwango kikubwa sana, lakini pia unaweza ukasema ni wimbo wa dini ambao umeathiri pia mpaka muziki wa Bongo Flava. Utakumbuka kuna verse kibao za marapa ambao wamefanya kupitia instrumental beat ya wimbo huu wa Joel Lwaga au vipi bwana. So ni ngoma ambayo imetoka mwezi mmoja uliopita, lakini sasa hivi ni ipo kwenye top music video ambayo inafanya vizuri kupitia mtandao wa YouTube au vipi bwana. Sasa big story ni kwamba wimbo huu umefikisha views milioni 3 kupitia mtandao wa YouTube au sio bwana. Lakini pia utakumbuka hii sio official video bali hii ni lyric video au vipi bana. So Joel Lwaga ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika 3 million plus views ndani ya mwezi mmoja kwa hii lyric video. Asanteni sana ndugu zangu, #Jitu ameandika hivyo au vipi bana. So ni moja kati ya wimbo ambao umepata mapenzi makubwa kutokea kwa watu ambao wanaupenda muziki wa Injili, lakini pia tu sio Injili kwa sababu wimbo una ujumbe fulani ambao haucategorize dini fulani, umeelewa vizuri, kwa sababu hapa anayezungumziwa ni mwamba Allah anazungumziwa hapa, lakini pia Mungu na vitu kama hivyo. So Mungu amewekwa mbele zaidi kwenye huu hapa wimbo, na ndio maana umekuwa ukipendwa zaidi kwa kila dini au vipi bana. So huyu anasema nini ishara ya moto kwenye video kiroho au sio? Utakumbuka pia wakati wanarekodi hii video, nyuma pale kuna TV ambayo ilikuwa imedisplay ule moto. Sasa huyu jamaa anauliza alama ya huo moto ni nini? Watu wamekuja wame reply kwenye hii nili yake aliyouliza. Ngoja nikusomee kwa mfano. Huyu hapa anasema ishara ya moto seriously, akaka emoji za kuuliza ama alama ya kuuliza, you are more than this, trust me. Sema hapo ishara ya moto ni interior design tu ya hiyo location, haina uhusiano na nyimbo. Kama unataka sana maana ya moto, basi wacha tuseme ni moto wa mzimu mtakatifu, Holy Ghost fire au vipi? Ameandika hivyo. Huyu anasema sijutii kuwa shabiki wako from IFM, kila wimbo wako ni my favorite. Yeye anasema Mungu ajitwalie utukufu kupitia hii nyimbo. Huyu anasema you deserve it. Huyu anasema jamani, kumbe hapo ni ukiniteleza baba unaniinua. Amini, ukiniteleza baba unaniinua. Mimi nilikuwa naimba Kiingereza umeniinua. Okay. Wanasema it's like hujaona. Okay. Sawa, huyu anasema jitu. Huyu anasema ama tu uwe wimbo wa taifa, akamtagi hapa Joel Lwaga au vipi bwana. Kwa hiyo watu wengi wamekuja kumpongeza Joel Lwaga. Of course ni moja kati ya wimbo ambao unaenda vizuri sana. Utakumbuka pia Boomplay walimpongeza Joel kwa sababu wimbo wake ulikuwa unatishia. Of course kupitia kwenye charts mbalimbali, juzi nilikuwa nasikiliza pia Clouds FM top 20 ni ngoma namba 1 ambayo inakimbiza pale kwenye top 20. Of course kama hivyo ni wimbo wa dini, lakini ile top 20 ni ya Bongo Flava, lakini imekaa hii ngoma ya Joel Lwaga. Ukiwa unasema wapi vigelegele aiseni umeme hii tunavuka nayo mwaka, hatuiachi nyuma, tunavuka nayo mpaka 2025. Huyu anasema hit song. Okay, huyu anasema kaka, hii nyimbo ni uliimba. Okay, huyu anasema nilisema siku sema God's good always. Waislamu wanaongoza kupiga hii. Okay, hiyo ni comment yake na yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema Mungu anatenda na anafurahia vile unamtukuza kupitia wimbo. Sawa sawa. Kwa hiyo ndio hivyo, moja kati ya wimbo ambao umekuwa ukipendwa sana, moja kati ya wimbo ambao of course umekuwa na mafanikio kwa Joel Lwaga, umeelewa vizuri kama alivyokuja ku address hapa.
kupitia ukurasa wake wa Instagram, au vipi bwana? So hivyo kuna rappers wengi ambao wamefanya, kwa mfano hata wasanii wa kuimba pia kwenye hii beat yake, kuna mtu kama Belle 9 amefanya, kuna mtu kama Malume amefanya, kuna mtu kama Maarifa amefanya, umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ndo hivyo, it is what it is. Wimbo umeenda sana na sasa hivi uko na views milioni 3 kupitia ukurasa wake wa YouTube. Of course kumbuka hiyo ni lyric video tu, au vipi bwana? So tuambie wewe wimbo mtaani kwako unasikikaje, au vipi bwana? Tuambie hapo kupitia comment. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile vat leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.